Umefika saa ngapi?
Nimefika muda mrefu sana, lakini kila nikijaribu kuamsha zaidi ya masaa 3 nakuona huamki. Unanishangaza, afu ni mtu ambaye upo katika msongo wa mawazo. Je, ni kipi ambacho kimekudatisha?
Ndugu yangu Kiliku, hebu nisikilize kwa makini sana. Unajua nilikuwa nimelala hapa, yani nimeota kama kuna kiumbe, yani ni kama mti hivi, yani unatembea, yani ni ndoto ni ajabu.
Wewe niambie ukweli, ni kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa? Kasi ya kuzoea hivyo ndugu yangu. Naishangaza mimi mdogo wako.
Sasa hapo kidogo kuna kitu kakako, kikweli sina kinachonisibu zaidi ya kwamba ni mapenzi tu kati ya mimi na shemeji yako yamebadilika. Na kingine leo bwana, nimekutana na mtu au naweza nikasema na kiumbe, sijui jini yule, sijui pepo, sijui mchawi, sielewi kakako. Yaani nilikuwa katika mazingira tu ya ajabu ajabu hivi, halafu mwanamke mmoja akajitokeza akasema yeye alikutumia hela wewe, manake ile milioni 1 yeye ndo amesema amekutumia. Kiuhalisia anachopata picha hapa, yule tieza ni jini au mchawi. Na sasa sikiliza, yule kama ni mchawi au ni jini anaweza akatuzuru kwa sababu ya hiyo hela aliyokutumia. Naomba mdogo wangu, hiyo hela si hujaitoa, hujaipunguza, hujafanya chochote.
Ndiyo.
Nenda kwa wakala kaitoe hiyo hela, peleka kwa kituo cha watoto yatima. Hiyo hela isituhusu, tusiwajibike kwa lolote kwenye hiyo hela. Mdogo wangu
Kaka, sio kweli. Yaani kama umeweza kukutana na huyo mtu aliyokutumia hela, basi je, basi kuna vitu vingi sana mmeongea. Kaka, wewe sio mtu wa kunificha mimi. Ni hilo kaniambia ili tufanye mambo mazuri katika maisha.
sikiliza Kiliku, katika picha halisi niliyoipata, yule mwanamke asilimia kubwa anaweza kawa jini, kwa sababu hata alivyojitambulisha ni kama mtu anaongea kwa mafumbo mafumbo hivi, ili nisielewe. Hata mazingira ambayo ananitokea na kwa sielewi. Ninachokuambia, nenda peleka hiyo pesa kwa watoto yatima au kwa maskini wowote utakaowaona huko barabarani, lakini sio sisi tushiriki kuila hiyo hela, itatutokea puani. Umeelewa mdogo?
Sema kweli kaka, mimi itakuwa uongo.
Wewe tutagombana. Hiyo pesa umetumia kwa ajili yangu, hiyo pesa umetumia kwa ajili yangu, sio?
Ni kweli ila
Nenda kaitoe, nenda kagawie maskini au kwenye kituo cha watoto yatima, peleka hiyo hela. Sitaki kuwajibika kwa lolote, sababu hata hapa nilipo sina hata shilingi 100. Nilikuwa na 1000 tu, nimeenda kumwachia mama kule ili amsaidie mtoto shuleni. Sasa wewe leta tamaa zako, zitakuponza, yatakutokea puani.
Wewe umeona, wewe kumbe leo ulikuwa umeenda kumpa mama kule nyumbani. Bwana mimi utajua mwenyewe kaka, mimi naenda mimi. Bwana sawa. Mimi naenda kwa wakala, utajua mwenyewe. Ukisikia siku ya kufa nyani, miti yote huoza ndo blaza. Kumbe kapata mwanamke jini, afu huyo mwanamke anamzingatia kwa kila kitu. Afu leo hii eti ananiambia mimi eti hela alipewa na jini, eti nikawapeleke kwa watoto yatima. Kweli basi namuingilia akilini kweli. Afu ukimwangalia jinsi alivyochanganyikiwa vile, anaendani kabisa na haya mambo anayafanya kabisa.
Yaani hiyo nafasi ningeipata mimi, huyo mwanamke, haki ya Mungu, ningeenda kukaa Dubai. Yaani nilikuwa na maisha mazuri. Yaani hii nyumba ningekimbia kuishi. Nisingekuwa naishi katika nyumba ambayo haina lipu hii. Ah, ama kweli baza. Ila nakutakia pole sana. Angalia jinsi alivyo. Anapanua miguu kama yuko leba. Ah.
Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa majaribu yote hayo ninayopitia, uko pamoja na mimi, unanilinda. Nitaendelea kukushukuru, nitaendelea kukutukuza daima. Mimi si wa kufa. Majaribu yote na changamoto ninazopitia, Mungu uko pamoja na mimi. Natumaini ipo siku yatapita.
Umefuata nini hapa?
Nilikuwa napita njia nikakuona wewe umesimama hapo unachungulia huko. Kwa hiyo na mimi nimekuja ili tuchungulie wote.
Basi sawa, njoo tuchungulie.
Mm.
Ah, ama kweli wewe ni mwanamke mzuri sana ambao umejaliwa sura yako ina vidoti vingi sana, lakini nimetokewa kuvutiwa na wewe. Inaonekana ni mgeni katika kijiji hiki.
Ndio.
Afu nataka nikwambie kitu kimoja ambacho kwa ukijui. Wanaume wa kijiji hiki ni waongo sana, afu pia ni malaya sana. Yaani wakikutongoza hao hawajakupenda. Ila wamekutamani. Ila sema ukweli, mimi ndo mwanaume pekee mwaminifu na pia naijali muda wa mwanamke. Nakupenda sana dada mwenye vidotidoti vyake.
Kwa hiyo usiniambie kwamba nina bahati kukutana na wewe hapa.
Ah, unataka uniambie kwamba umenikubalia?
Hebu muangalie yule kwanza.
Hey, huna shida. Ila unajua katika siku zote wewe ndo mwanamke. Wewe. Wewe si unaongea naye sasa hivi hapa yuko wapi? Ah, wewe. Yeah, you.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa maths alinichapa kisa hisabati. Leo nina ndinga nauliza yeye yuko wapi? Yupo shuleni anakula vumbi la chaki. Maisha yamebadilika, sisemi unafiki. Hapa ni wapi? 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 Kule shuleni nilichapwa kisa Montesi. Alisema mpiga kelele, yeye yuko wapi? Yuko mjini anauza kei pale Mafyati. Maisha yamebadilika, sisemi unafiki. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ulinyima nsipige chabo, leo uko wapi? Yupo gengeni anauza mchicha Kalumati.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa masi alinichapa kisa hisabati. Leo nina ndinga nauliza yeye yuko wapi? Yupo shuleni anakula vumbi la chaki. Maisha yamebadilika, sisemi unafiki. Hapa ni wapi? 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 Kule shuleni nilichapwa kisa Montesi. Alisema mpiga kelele, yeye yuko wapi? Yuko mjini anauza kei pale Mafyati. Maisha yamebadilika, sisemi unafiki. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ulinyima nsipige chabo, leo uko wapi? Yupo gengeni anauza mchicha Kalumati. Yoni amebadilika, sisemi unafiki. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ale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 . Ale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 . Alele mama kwa mganga siendi tena. Alele mama kwa mganga siendi.
Bungunyo alawe. Ai.
Oa mjomba. Kulikoni, mbona unahangaika? Kuna shida gani?
Ndugu yangu, nilikuwa natembea tembea hapa, sasa nimejikwaa kidogo na nilishika pesa mkononi imedondoka, ndo sioni hapa.
Umedondosha hela?
Nimejikwaa nimedondosha pesa.
Ha, sasa mimi nikiangalia hapa naona tu fimbo ile pale, ile hela sizioni.
Sasa nilikuwa naomba hapa unifanyie msaada hapo kidogo kuniangalizia. Nilishika mkononi, nilikuwa na nimeshika na pesa.
Hamna, ndugu yangu sio mwongo, ngoja nikuchukulie fimbo yenyewe. Yaani hapa nimeuona mti tu, ila hela sijaiona. Mti mwenyewe huu hapa ndugu yangu.
Huu hapa. Huu.
Fimbo hii hapa. Ila kusema ukweli kuhusu swala la hela mwenzangu mimi sijaiona. Nikwambie ukweli, hela mimi sijaiona. Hapa nimeona fimbo. Umeona?
Nilikuwa nayo hapa, labda itakuwa imedondokea maeneo haya.
Ah, ni kweli kwa hapa nikiangalia hapa hela hamna. Ni kweli. Yaani siku zote umesikia? Kuwa makini, itabidi kama ukipewa, yaani ukiwa na hela bora ni hela ukaweka mfukoni. Huwezi jua hapa je kapita raia gani. Sijui umeelewa kiongozi? Kwa hiyo hapa ngoja nikunyanyue kwanza ili usipate shida. Nyanyuka tu.
Kulikuwa na pesa pia hapa.
Hausijali kuhusu hiyo hela. Hiyo hela yani pole pole sana ndugu yangu. Njia hii hapa unaenda unatoboa hadi kule nyumbani. Kwa hiyo nikutakie safari njema, umesikia kiongozi? Pole sana, pole pole. Afadhali nimekutana na malkia wa ndoto zangu. Mambo.
Poa.
Alafu kwa nini juzi umenikimbia bila kuniaga mamangu?
Sijakukimbia. Ila nilikuwa na haraka, kwa hiyo niliwahi nyumbani.
Of course kama nilivyokuambia awali, wewe ndio mwanamke ambaye ninayekupenda mimi. Alafu natamani mbeleni tuje tufanye mambo mazuri sana.
Afu nataka nikwambie kitu kimoja tu ambacho ukijui. Sisi tuna mjomba wetu mkubwa ambaye yupo South Africa. Yana magari yule ambayo yameandikwa Dange. Kwa hiyo ukikaa vizuri na mimi tu, imani yale magari yote utayamiliki wewe. Je, unaonaje hiyo surprise?
Nisikilize. Nisamee kwa kuondoka bila kukuaga. Ila nashukuru leo tumekutana tena.
Tena ni nzuri sana tu. Wazungu wanasema don't worry about mimi. Maana mimi ndio yule kijana ambaye kama customer care hivi. Alafu leo na surprise kubwa sana nikufanyia. Je, upo tayari?
Najua hiyo ndio ushaitoa. Na ushafanya matumizi unayoyajua wewe. Hivyo basi, hiyo iliyobakia mpeleke kakako Baisa. Si umenielewa?
Aka?